Tanzania vituko haviishi. Tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2022, tupo mitaa ya Aroma Tabata. Tumekutana na brother hapa, ana bango fulani lina ujumbe, limeandikwa ujumbe fulani, natafuta mke miaka 20 mpaka 45. Huyu jamaa hatujui ni wapi au ametoka wapi. Tunamsogelea kwa ukaribu hapa tujaribu kupiga naye story, manake hatujajua TZ imekumbwa na nini. Mabango yamekuwa mengi sana, mabango mengi kweli kweli, lakini bro anasonga, anatembea mtaani na hatujui nini kimemsibu mpaka kaamua kuingia na bango mtaani na kuamua kutembea nalo likiwa wazi, akitangaza kwamba anatafuta mke. Sio kitu cha kawaida kidogo. Nakumbuka hapa katikati tulimpata mwanamke fulani alikuja naye anatafuta mume. Kidogo kwa mwanamke ilileta maana, lakini kwa mwanaume hii ni mara ya kwanza kuona hiki tunachokiona hapa. Ngoja tupige naye story kidogo tuone ni nini kinachotokea, nini kimemsibu kaka yetu hapa mpaka kaamua kuingia na bango mtaani la kutafuta mwanamke wa kuoa.
Mtazamaji wa OBS TV News, kama nilivyokuambia kwamba tutakuletea exclusive interview na kijana ambaye yeye ameonekana anazunguka na bango mitai ya Tabata akitafuta mke kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 45. Tuko naye sasa hivi na tunataka tupige naye story tujue ni nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kiko nyuma ya hili bango. Brother, mambo vipi?
Shwari kaka.
Labda kwa majina tukufahamu.
Naitwa Frank.
Frank, Frank nani? Au ndio hiyo tu ndio jina la mjini?
Stop.
Kama nilivyokuambia kwamba sasa hivi tutaenda kupiga story na yule kijana ambaye ameonekana kwenye mitai ya Tabata akizunguka na bango la kutafuta mwanamke kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 45 kama bango ambavyo linasomeka, na nikakwambia kwamba tutakuwa naye tufanye exclusive, tujue nini ambacho kinaendelea. Brother, mambo vipi?
Shwari tu.
Fresh?
Fresh.
Labda kwa majina?
Naitwa Frank.
Frank. Frank, tumeona umezunguka kwenye mitai ya Tabata na bango lako ambalo linasomeka kwamba natafuta mke kuanzia miaka 20 mpaka 45. Nini siri ambayo ipo au imejificha nyuma ya bango hilo?
Siri mimi mwenyewe nilikuwa domo zege. Umeelewa? Sasa nikaamua nifanye kitu kama hichi ili nipate mwanamke, sababu kipindi nilivyokuwa na hali yenyewe ilivyokuwa ngumu, umeona? Kwa hiyo nikaamua nifanye hivi.
Bwana, hujawahi kuwa kwenye mahusiano labda mpaka unafikia hatua ya kuandika bango namna hii?
Ndio maana nikakwambia maana ya domo zege ni yule mtu aloongea, anampenda mtu lakini anashindwa kuongea. Umeona? Ndio maana mimi nikasema ngoja nitafute bango ili niweke hivi.
Sasa hiyo ni kwa mwanamke ambaye wewe umeshamtamani lakini umeshindwa kumwambia, au ni kwa mwanamke yote ambaye atakayejitokeza?
Kwa mwanamke yote anajitokeza, anajitambua. Umeelewa?
Labda sasa kigezo, ukiachana umri wa kuanzia miaka 20 mpaka 45, kuna kigezo kingine ambacho umekichukua kama kiwe cha muhimu au kipaumbele kwenye vigezo ambavyo uko navyo ukitoa swala zima la umri?
Ya, vigezo vipo.
Vipi?
Asiwe bonge sana, saizi ya kati tu. Anajua umuhimu wa mwanaume alivyo. Umeona?
Na je, akatokea mwanamke ambaye yupo tayari kukupa kila kitu lakini yeye tayari ameshazidi hiyo miaka 45, itakuwaje na tayari umeshaandika kwenye bango?
Awe zaidi ya hii.
Ndio.
Hapo ndo maana nikaambiwa zaidi. Wao wameweka miaka 20 kuendelea yani.
Na kuendelea, sio chini ya 45.
Sio chini. Sababu chini hapo utagombana na serikali.
Na akatokea sasa labda ana miaka 50 itakuwaje?
Ndio maana nikasemaje kuanzia 20 kuendelea, 45 si kuendelea babangu.
Ndio.
Hapo ni kuendelea yani kuanzia 45, 50, 60 hivyo hivyo.
Labda wewe una elimu gani sasa hivi mpaka sasa hivi?
Elimu yangu ni ya Kiafrika.
Sasa elimu gani labda kwa wanaokutazama sasa hivi wajue labda elimu yako, labda na wewe mwanamke anaweza akajitokeza lakini akakwambia labda anataka ajue kiwango cha elimu ulionayo.
Elimu yangu mimi ni kiwango cha Tanzania na akili yangu timamu na akili zile za Kiafrika unazojua wewe za kumcontrol mwanamke afanyikiwe mambo yake na mimi.
Sasa kuna zile itikadi zinaendelea sasa hivi kwamba hizi zimekuwa ni kiki. Leo kesho na kesho kutwa unasikia kwamba Frank umeachia mziki, Frank umeanza kuigiza. Huoni kwamba labda unatafuta kiki labda?
Mimi sio msanii wala sio nini.
Na labda tutunze kumbukumbu vizuri, wanaokutazama sasa hivi waambie kabisa kwamba wewe hautokuja kukaa uimbe, labda tuje kukaa kuja tukuone labda unaigiza, huenda labda watu wanahisi kwamba labda unatafuta kiki, labda mwanamke kweli unaye na watoto tayari uko nao. Hili likoje?
Hiyo kusema kiki, mtu angekuwa kiki kama wasanii wengine wakubwa wakubwa wanakuwa na promotion yao. Sasa mimi promotion yangu mimi kutafuta mke. Umeelewa ndugu mtangazaji? Mimi promotion yangu mimi ya kutafuta mke. Umeona? Kwa sababu mimi ndo mwezege. Nimeamua ni kwa hili tangazo hili ili ajitokeze mtu na muhitaji mimi.
Mpaka
Okay, hilo bango umeandika unatafuta mke, umeanza kulitumia toka lini?
Nimeanza tokea mwezi uliopita, nilianzia Mbagala, sasa hivi leo niko Tabata.
Nianzia Mbagala hadi sasa hivi upo Tabata.
Sasa hivi niko Tabata, wiki hii niko Tabata. Unaweza ukanikuta wiki ijayo naweza kuwa niko Mbezi, wiki ijayo niko Mwanza.
Kuna mafanikio yote ambayo umeyapata hii baada tu ya kutembea na hili bango kuanzia wiki ijayo hadi sasa hivi?
Kuna watu walijitokeza lakini sijaona, yani nimeona kasoro zao.
Kasoro zipi?
Kasoro zao zipo sababu una lazima ufanye interview kwanza.
Kwa hiyo kuna vigezo pia unavifuata baada ya kupatikana, kuna maswala utakaa naye mtakubaliana. Kwa hiyo kuna ambao mlishindwana tuseme hivi.
Kama walikuja wengi lakini tumeshindwana, ndio sasa nimeamua ngoja nianzishe lingine hili hapa maeneo ya Tabata. Naweza kesho ukanikuta niko Mwanza. Yaani mimi sichagui kabila, si kwa sababu wote ni wa Tanzania.
Aha, sasa tunakumbuka siku za hapo nyuma, labda tuseme miezi 6 iliyopita, kuna mwanamke pia aliwahi kuzuka akiwa na bango na tumeona yule mwanamke ameenda viral sana, yani amepata mafanikio makubwa sana. Yani ukiachana na ile kazi ya kutafuta mwanaume, lakini pia amepata mafanikio. Sasa wengi wanahisi kwamba labda wewe kuwa na hili bango huenda na wewe unataka upite kwenye kile kitu ambacho mdada alipita. Hii imekaaje kwako?
Mimi she so mtu anasema baba natafuta hela. Umeelewa? Mimi sitafuti hela, hela mimi ninayo. Ndio maana nikaamua nifanyie hili tangazo. Umeelewa?
Na kuna masuala ya copyright, labda mtu anaweza kusema labda umeiga ili upite kwenye upepo wake, labda au mmekubaliana au unamfahamu.
Yule naye atakuwa domo zege kama mimi.
Ni domo zege, una uhakika?
Ni domo zege, sasa mimi domo zege wa kiume, yule domo zege wa kike.
Lakini kama vile umekopi idea yake au
Kwa nyie mnaweza mkasema nimekopi idea yake kwa sababu mimi kimetoka idea iko kwenye knowledge wanaita wazungu.
Unamfahamu?
Hapana.
Hujawahi kuona naye, hujawahi kuona hilo bango labda?
Sijawahi kuona naye.
Hujawahi pia hata kumuona akiwa na hilo bango?
Sijawahi kumuona naye na sijawahi kumuona na sijajua yuko anakaa sehemu gani.
Hata anavyofanana, hata hujawahi kusikia habari ya mwanamke ambaye alikuwa anatafuta mwanaume wa kumuoa?
Hapana, yeye sijasikia. Sababu mwenyewe natumia simu ndogo.
Tukikuletea hapa vipi? Hautamfahamu kweli?
Akija hapa nitamwangalia naye kama ni vigezo, kwa sababu yeye si alikuwa anatafuta.
Ndio.
Kama kapata basi, kama haja bado yupo nitamwangalia, kama vigezo vyake vinatimia kwa kwangu mimi sawa.
Yes, mtazamaji wa Obesti TV umeweza kumsikia Mr. Frank anasema hata akiletwa hapa basi atakuwa tayari kumwangalia labda naye ni domozege wa kike au sasa nataka tuangalie tupate hii tamthilia itaishia wapi, kwa sababu kuna watu wengine wanasema labda akakopi idea, lakini yeye mwenyewe Mr. Frank anasema hajawahi kuona, hajawahi kusikia na hajui kitu chochote kuhusiana na huyo mdada aliyekuwa anatafuta mwanaume kwa kutumia bango. Mimi nataka nikukutanishe na huyo mwanamke afu tuangalie nini kitaenda kutokea. Sawa?
Haina shida.
Tumpigie simu.
Mpigieni hata sasa hivi au nikupe simu yangu umpigie, kwa sababu simu yangu ndio ina kidogo MB.
Haya. Sawa, lete.